Mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi, siku ambayo kama ilivyo ada kwenye KTN Leo ama awamu ya pili ya taarifa hizi kurunzi ya leo tunajadili masuala ya afya, na hii leo tunaangalia maradhi ya ini. Je, yanasababishwa na nini? Kuna baadhi ya watu ambao hudhania kuwa mtu yeyote aliye na matatizo ya ini yametokana na unywaji pombe, lakini hii leo tutakuwa na wageni wetu ambao watatueleza zaidi kuhusiana na maradhi hayo. Wageni wetu studioni hii leo ni Daktari Miriti Kiraitu ambaye ni mtaalamu wa ini kutoka hospitali kuu ya Kenyatta. Pia tuko naye Anthony Maina ambaye ni mgonjwa aliyeathirika na maradhi ya ini. Hayo yote ni katika sehemu ya pili ya taarifa hizi kwenye KTN News, ambapo unatupata kwenye DStv 274, GoTV 94, Zuku 14 na pia kwenye bamba nambari 2 na Signet na ADN KTN News. Hayo yote ni katika muda usiokuwa mrefu. Kwanza tupate vidokezo.
The said amendments violated the letter and the spirit of Article 166(1) of the Constitution.
Rais apoteza nguvu za kushawishi uteuzi wa jaji mkuu baada ya mahakama kuu kusema marekebisho yaliyofanyiwa sheria za JSC yanakiuka katiba.
As a matter of fact, Honorable Speaker, the shortcoming may have been occasioned by the rush of this bill.
Bunge larekebisha sheria ya dawa zilizopigwa marufuku kuwaondolea wanaspoti wa Kenya dhidi ya tishio la kupigwa marufuku kimataifa. Wakenya watatu wapewa vifungo virefu nchini Uganda kwa kupatikana na hatia ya kuhusika shambulizi la mwaka 2010 mjini Kampala. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Miresha Awiti. Mahakama Kuu imeyataja marekebisho kwenye sheria za Tume ya Huduma za Mahakama kinyume cha katiba. Majaji hao walisisitiza kuwa sehemu ya 30 ibara ya 3 kilichotoa fursa kwa rais kupewa majina ya watu watatu kuwa jaji mkuu na naibu wake kinakinzana na uhuru wa idara ya mahakama na kuwa bunge la 11 lilifanya makosa kupitisha sheria hiyo.
Uamuzi uliotolewa na majaji Richard Mwongo na Joseph Oguto kwa niaba ya majaji wenzao ulilaumu bunge kwa kupitisha sheria hiyo, kando na kusema kuwa ulipaswa kupigwa msasa na bunge la Seneti.
The petitioners have sought various orders and declarations from the court with regard to the acts of the respondents. However, it is our view that the determination of this petition rests on the constitutionality or otherwise of the amendments to Section 33 of the Judicial Service Act 2011. Based on our findings here above, we make the following orders. 1, we declare that the amendment to Section 33 of the Judicial Service Act, Vide Statute Law Miscellaneous Amendment Act 2015, was unconstitutional, null, and void. 2, as the issues raised herein are issues of great public interest, not restricted to the petitioners, we make no order as to costs.
Wakitumia kipengee 166 ibara ya kwanza A, Mahakama Kuu inakubaliana na chama cha wanasheria nchini LSK pamoja na JSC kuwa wadhifa wa jaji mkuu na naibu wake unapaswa kuchujwa na jina moja kwa kila nafasi kufikishwa katika Ikulu kwa uteuzi.
Such a proposition would fly in the face of the spirit of the current constitution, which is with respect to the appointment of judges, in which the people of the Republic of Kenya wanted a radical departure from the old system, where the appointment of judges could not be traced to any particular criteria. To accede to the position adopted by the respondents would amount to this court giving a clean bill of health to the proposition to take the people of Kenya back to an era discarded by them when they enacted for themselves the current constitution.
Kutokana na pande zote kukubali kuwa ndio kikomo cha suala hili, hakuna atakayefika katika mahakama ya rufaa kupinga uamuzi huo. Majaji wa Mahakama Kuu wamesisitiza kuheshimiwa kwa katiba, hasa kwa matawi matatu na utendakazi ambao umetigwa kikatiba. Sasa kinachosubiriwa ni kwa JSC kumteua mrithi wa kijaji Willy Mutunga. Francis Mtalaki, KTN Leo, katika mahakama ya Milimani.
Hatma ya msukumo wa majaji Kalpana Rawal na mwenzake Philip Tunoi wanaotaka kuhudumu hadi kufikia umri wa miaka 74 itajulikana kesho wakati mahakama ya rufaa itakapotoa uamuzi. Na kama anavyotathmini mwanahabari Lofty Matambo, huenda uamuzi huo ukaathiri utendakazi wa mahakama kuu pakubwa iwapo watatakiwa kuondoka afisini punde.
Kesho ni siku ya uamuzi muhimu katika mahakama ya rufaa. Ni kesi inayowahusisha majaji wa mahakama kuu ambao wanapinga wito wa kustaafu kutokana na umri wao kutimia. Majaji Kalpana Hasmukh Rawal na Philip Kiptoo Tunoi walikata rufaa na kukataa uzee na kusema hawatostaafu katika umri wa miaka 70 kama isemavyo katiba mpya. Uamuzi aina tatu unatarajiwa.
Wastaafu kulingana na katiba iliyopo sasa, au isemekane kwamba wale majaji ambao walikuwa katika huduma ya mahakama kabla ya mwaka wa 2010 waendelee hadi wafikishe miaka 74. Wale ambao wamefikisha miaka 70 wastaafu, lakini waweze kupewa ile fidia ya ile miaka 4 ambayo watakuwa wamepoteza.
Tunoi ana umri wa miaka 72 na alistahili kustaafu mwaka 2014, huku Rawal akiwa na umri wa miaka 70. Huu ndo mwaka wake wa kustaafu kulingana na katiba iliyopitishwa mwaka 2010. Kwa nini wagande kazini wakitaka kufika umri wa miaka 74?
Ile argument ambayo wao wanaeneza ni kwamba wao waliappointiwa ama waliteuliwa wakati ambapo katiba ile mzee ilikuwa wapi? Ilikuwa ndiyo ilikuwa sheria.
Agano la Kale.
Agano la Kale kama unaweza kuliita hivyo.
Tume ya huduma kwa mahakama JSC ilidokeza kwamba huenda jaji mkuu mwingine akapatikana mnamo mwezi Oktoba ili kujaza pengo la Daktari Willy Mutunga. Lakini iwapo Rawal atang'olewa afisini hapo kesho, basi mahakama kuu yatakosa kaimu wa jaji mkuu kwa miezi hiyo minne.
Katiba iliyopo sasa ndio iwe katiba, lazima ile nyingine ifanye nini? Ifutiliwe mbali.
Na ni vizuri kwa wakati huu tujue ni haswa akina nani ambao watakalia kiti cha majaji wa Supreme Court, kwa sababu tunajua kwamba hiyo Supreme Court itakuja kuamua kesi ambayo inaweza kuwa inahusikana na mambo ya uchaguzi wa rais.
Majaji wengine wa mahakama kuu ni Jackton Boma Ojwang, Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala na Njoki Suzana Ndung'u. Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga anatarajiwa kustaafu mnamo tarehe 16 mwezi ujao, na iwapo majaji Rawal na Tunoi watalazimishwa kustaafu kesho kutokana na uamuzi wa mahakama, basi wanne watakaosalia watakuwa wamenyimwa nguvu kikatiba kutoa huduma zao kwa Wakenya. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Tukisalia na masuala ya sheria, Bunge la Taifa limepitisha marekebisho kwenye sheria za kudhibiti utumiaji dawa zilizopigwa marufuku miongoni mwa wanamichezo humu nchini. Hatua hiyo imeafikiwa baada ya wabunge kurejea kutoka mapumziko kufanya kikao cha siku moja ili kurekebisha baadhi ya vipengee kwenye sheria ya awali. Shirika la kimataifa la dawa zilizopigwa marufuku WADA lilikosoa sheria ya awali likisema linakosa ama inakosa vipengee muhimu.
That the shortcomings and the lacunas that have been identified in the Anti-Doping Act 2016 are not attributed to Parliament. Honorable Speaker, I was on Hansard asking members when we were dealing with the Committee of the Whole House that we should not introduce any amendments, and thank the House that no amendments were introduced by members of the National Assembly, and the same went to the members of the Senate. As a matter of fact, Honorable Speaker, the shortcoming may have been occasioned by the rush of this bill at the drafting stage at the Attorney General's office, and probably the Ministry for Sports amendments they sent to the House.
It has been costly to the country, it has embarrassed the country. People had to travel all the way to Montreal to correct that. And that is what we started with. But having said that, it's also amazing to me that when the committee went through all this, with all the participation, the availability of clerks and lawyers in the committees, how is it that we again missed The very essence which this bill was intended for. I think, Madam Speaker, we must go back and look at our use of time and use of the committee report.
So it is very, very critical for the Kenyan people to know that the National Assembly exercised its mandate accordingly. We did not mess up at any given time. And is this the time we are calling upon the sports minister? Next time, they should pay attention to the details.
Na mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia yakiwemo mahojiano kuhusiana na matatizo ya ini. Je, yanasababishwa na nini? Wageni wetu studioni ni Daktari Miriti Kiraitu pamoja na Anthony Maina ambaye ni mgonjwa aliyeathirika na matatizo ya ini. Hayo yote ni kwenye Kurunzi ya Leo katika sehemu ya pili ya taarifa hizi. Kwanza tupate kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno swila. Swila ni aina ya nyoka afurishaye shingo tayari kurusha mate yenye sumu anapohisi hatari au akiwa tayari kupambana na windo. Mfano katika sentensi, ukimwona swila amefurisha shingo, jua yuko tayari kwa vita.
Baada ya miaka 6 ya kesi na uchunguzi, Mahakama Kuu ya Uganda imewapata na hatia Idris Magondu na Suleiman Njoroge na hatia ya kuhusika katika shambulizi hilo ambalo mahakama imethibitisha kuwa Mganda Ahmed Luyima ndiye aliyekuwa mhusika mkuu. Hata hivyo, kinachowakuna vichwa raia wa Afrika Mashariki ni habari kuwa wapiganaji wa Islamic State, kundi ambalo ni kubwa zaidi ya Al-Shabaab na Al-Qaeda, limeanza kukita mizizi yake Kenya. Tayari mkuu wa polisi nchini Kenya Joseph Boinnet ametoa taarifa na kusema kuwa washukiwa wawili wamekamatwa wakipanga kufanya mashambulizi.
A terrorist is after this country. Anataka kutumaliza kama Wakenya, and their primary targets, unfortunately, if any one of you did not know, ni sisi. It's you and me.
Islamic State linajulikana kuwa kundi lenye itikadi kali na limejulikana kwa kuwaua kwa kuwakata vichwa watu. Syria na Iraq yakiwa mataifa yaliyoathirika mno. Uzito wa Islamic State kuwasajili vijana kutoka Afrika Mashariki na maeneo mengine ni jambo lililojadiliwa hivi majuzi katika kongamano la Umoja wa Mataifa. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho alikuwa miongoni mwa washiriki.
There is no way you can convince me or even to imagine you can tell me that Al-Shabaab or Al-Qaeda is a Muslim organization. It is not. Because when they come to take away a life, they don't ask you for your religion, your citizenship, your race. When they come with the suicide bomb, they don't interact with you.
Islamic State inajulikana kuandaa mashambulizi katika mataifa yenye kiwango kikubwa cha ujasusi kama vile Ufaransa ambako zaidi ya watu 130 waliuawa na mataifa ya kwanza ulimwenguni. Vivyo hivyo, Islamic State wametambuliwa nchini Misri, Libya na sehemu nyinginezo barani Afrika. Juhudi zake zimeimarishwa kwa kuwasajili raia wa mataifa maarufu kama vile Marekani, Uingereza na Ujerumani ambako baadhi wameshirikiana na Al-Shabaab kutoka Somalia. Nchini Kenya zaidi ya watu 500 wameuawa kutokana na matukio ya ugaidi tokea mwaka 2011, Al-Shabaab ikidai kuhusika. Kwa ufupi, asasi zinazohusika na usalama zinahitaji maarifa zaidi kukabili ugaidi ambao unaonekana kutumia teknolojia tatanishi kuwaficha wahusika kwa siku nyingi. Paul Nabiswa, KTN Leo.
Huku wakidai kuwa hawajalipwa kwa zaidi ya miezi mitatu, jambo analotaka shirikisho la soka nchini liingilie kati. Kwingineko, mamia ya wanariadha walijitosa uwanjani Kasarani kushiriki katika mashindano ya riadha ya mchujo wa kitaifa, huku wanariadha waliobobea wakishamiri. Timothy Cheruiyot alishinda mbio za mita 1500, nao Maureen Jelagat na Ruth Bosibori wakitwaa ubingwa katika mbio za mita 400 na 3000 mtawalia. Abula Ahmed alikuwa huko na sasa anaarifu.
Mashindano ya riadha ya mchujo wa kitaifa yameng'oa nanga hii leo katika uwanja wa Kasarani, lengo kuu likiwa ni kutafuta kikosi kitakachowakilisha Kenya katika makala 20 ya mashindano ya bara Afrika yatakayoandaliwa Durban nchini Afrika Kusini. Baada ya kutamba katika mashindano ya ligi ya Almasi wikendi iliyopita, Timothy Cheruiyot aliibuka na ushindi kwenye mbio za mita 1500 akitumia muda wa dakika 3 sekunde 43.8 na kujikatia tiketi ya fainali. Eric Kiptanui alichukua nafasi ya pili naye Elisanga kamaliza watatu.
Nataka kuwakilisha Kenya kwa Afrika. Pia nikipata chance nataka niwakilishe Kenya kwa Rio.
Katika mbio za mchujo mita 3000 kuruka viunzi na maji upande wa kinadada, Ruth Bosibori alitikisa upinzani mkali na kujikatia tiketi ya fainali alipofika kwenye utepe wa kwanza baada ya dakika 9 sekunde 44.5. Agnes Chesang na Roslyn Chepngetich walichukua nafasi ya pili na ya tatu mtawalia.
Ni training yangu na nilikuwa nimefocus sana kwa ile, so ni ile mazoezi nilikuwa nimefanya ndio imenisaidia kuongoza kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Wengine waliofuzu ni bingwa wa taifa katika mbio za mita 400 upande wa kinadada Maureen Jelagat, huku Wesley Ladema, James Kibet na Mangata Ndiwa wakifuzu kwa fainali ya mbio za mita 5000. Hii leo ikiwa ndio siku ya kwanza ya mashindano haya, wanariadha wengi wanapania kuingia katika fainali zitakazoandaliwa hapo kesho na kesho kutwa ili kujipatia fursa ya kuiwakilisha nchi katika mashindano ya bara Afrika. Abula Ahmed, KTN Michezo, katika uwanja wa Kasarani.
Muhoroni Youth, Ushuru na Sony Sugar zilitoa ushindi muhimu katika michuano ya ligi kuu ya soka humu nchini. Katika michuano iliyosakatwa leo Alhamisi, Bandari ilitoka sare na Thika United.
Mashabiki wa soka walijitokeza kwa wingi kushabikia pande zao, lakini wakazuiliwa kuingia ndani na maafisa wa usalama. Ulinzi Stars ndio waliotangulia kufunga katika dakika ya 9 kupitia John Makwata, huku David Okoth akisawazisha katika dakika ya 59 baada ya safu ya nyuma ya Ulinzi Stars kuzembea.
Today match, it was bad match for us. We didn't play well. The team did not click. And we saw a player there just stagnant. No movement, nothing.
So wakati tunacheza away lazima uwe cautious sana. Nao tukicheza away kama game kama timu kama hii Ulinzi ni timu nzuri na ni timu kubwa sana. So tulikuwa tunajua ile experience ambayo wamekuwa nayo kwa muda kwa ligi na hawa vijana ni wameingia kwa ligi msimu huu. So ilikuwa lazima tucheze cautious. That's why hata unapata nafasi mingi sana wakati attacking yetu leo haikuwa effective sana.
Kwenye mechi nyingine za ligi kuu, Ushuru ililaza wenyeji Western Stima kwa mabao 3-1, huku Sony Sugar ikilaza City Stars kwa mabao 2-0. Muhoroni Youth ililaza Chemelil Sugar kwa bao 1-0, huku Posta Rangers na Mathare United wakitoka sare tasa. Thika United na Bandari walitoka sare ya bao 1. Victor Ogale, KTN News, County ya Nakuru.
Maradhi ya ini yanasababishwa na nini? Je, yana tiba? Na iwapo tatizo linazidi, unaweza kupata ini kutoka kwa mtu mwingine? Hayo ndio mambo ambayo tutakuwa tunapata majibu kutoka kwa Daktari Miriti Kiraitu ambaye ni mtaalam wa maradhi ya ini kutoka Hospitali Kuu ya Kenyatta. Pia tuko naye Anthony Maina ambaye ni mgonjwa aliyeathirika na maradhi ya ini. Hayo yote ni kwenye Kurunzi ya Leo kwenye KTN News. Unatupata kwenye DStv 274, Zuku 14, GoTV 94, Bamba nambari 2 na pia kwenye ADN na Signet KTN News. Endelea kuwa nasi.